Sasa katika mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, wanaharakati wa mazingira wameongoza juhudi za kupambana na changamoto ya matumizi ya plastiki za matumizi ya mara moja. Chama cha Maendeleo ya Wenyeji wa Malindi kinaongoza usafi wa kila mwezi na kampeni za uhamasishaji, kikihimiza serikali kutekeleza marufuku ya plastiki ambayo bado inakiukwa, huku uchafu ukitishia maisha ya baharini na maeneo ya umma.
Katika mji wa Malindi, uchafuzi wa mazingira unaotokana na matumizi ya plastiki ni mojawapo ya tatizo kubwa. Wanaharakati wameanzisha kampeni ya usafi na uhamasishaji dhidi ya utupaji kiholela na uchomaji wa takataka za plastiki ambazo kwa kawaida huishia baharini na kuhatarisha viumbe vya maji.
As an office, we are committed and we commit to partner with all stakeholders who have the same noble idea.
Efwi Opio kutoka Chama cha Maendeleo ya Wenyeji wa Malindi PWAM alisisitiza kuwa kampeni hiyo inalenga kuhamasisha wakazi kuwajibika katika usimamizi wa taka, huku akilalamika kuwa uwanja unaotumiwa na watoto kuchezea umegeuzwa jaala la taka, huku wengine wakichoma plastiki kiholela.
Because that waste is being burned, we have residential area around, and that is also coming back to affect us.
Nditi Kasim kutoka hifadhi ya bahari ya Malindi alionya kuwa taka za plastiki zinapotupwa mjini huishia baharini na kuhatarisha maisha ya viumbe vya majini.
It's our responsibility to make sure that our environment is clean, because the same trash which is within the town sometimes goes back to the marine protected area and it ends up affecting our marine life.
Mwenyekiti wa PWAM Kate Mwikali alitoa wito kwa serikali kuanza kutekeleza marufuku ya plastiki kwa dharura, akieleza kuwa uhamasishaji pekee hautoshi.
From today, refuse, refuse, refuse to see the single-use plastic bags. Sawa?
Kampeni hiyo ya usafi imehusisha wadau mbalimbali wakiwemo shirika la huduma ya wanyamapori KWS, polisi, shirika la Msalaba Mwekundu, wanafunzi wa shule na maafisa wa manispaa ya Malindi. Blue Ismail Hassan, Runinga ya KU.